Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu. Basi tuanzie pale nchini Msumbiji ambapo tunaambiwa kwamba ripoti ya UN imetoa wito wa kukomeshwa kwa ghasia pamoja na ukandamizaji wa polisi. Katika ripoti yao ya hivi punde ambayo imechapishwa siku ya jana, uandishi wa Umoja wa Mataifa wa haki za kibinadamu nchini Msumbiji wametoa wito wa kukomeshwa kwa ghasia pamoja na ukandamizaji wa polisi. Hati hiyo imechapishwa siku ya jana kuhusu maandamano baada ya uchaguzi ambayo yaliitishwa na mgombea wa urais ambaye alishindwa uchaguzi huo. Tangu kuanza kwa maandamano hayo, wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanakadiria kuwa ukandamizaji huo umesababisha vifo vya watu 30. Ukiukwaji wa haki ya kuishi hasa mtoto, uuaji wa kimakusudi kabisa wa waandamanaji wasio na silaha pamoja na matumizi ya nguvu kupita kiasi ambao umefanywa na polisi. Anasema kwamba kunatia wasiwasi sana, wanaandika waandishi wa Umoja wa Mataifa. Ripoti ambayo imetolewa ni sawa na vifo 30, watu 200 wamejeruhiwa na watu 300 wamekamatwa katika siku 15 zilizopita za maandamano. Waandishi wa habari wameomba mamlaka ya Msumbiji kuchunguza mauaji yote yasiyo na haki. Mji mkuu wa Maputo ulishuhudia maandamano siku ya Ijumaa Novemba 15 jioni karibu majira saa 9 alasiri. Milio ya vyungu pamoja na masufuria yalisikika mitaani. Hivi ndivyo anakwambia vilisikika katika madirisha yao. Watu wa Msumbiji waliitikia wito kutoka kwa kiongozi wao katika video ambayo iliwekwa katika mitandao ya mtandao ikiomba fainali kubwa, kwa sababu ilikuwa ni siku ya mwisho ya maandamano ya awamu ya 4 ambayo yalikuwa yamepangwa. Na matokeo kulingana na vyanzo kadhaa katika tovuti wanasema watu 7 walipigwa risasi na kufa hapo hapo usiku na polisi. Wanasema kwamba kukamatwa kumeendelea kulingana na chama cha wanasheria katika bodi hiyo ambayo inakadiria kuwa imetoa msaada kwa karibia waandamanaji takriban 2700 tangu Oktoba 21. Ferosa Zakaria, rais wake, anashutumu kukamatwa kwa haramu na kulingana na yeye anasema watoto bado wako magerezani. Walimu kadhaa pia wameandamana siku ya Jumamosi Novemba 16 katikati mwa mji wa Maputo, wakiitikia wito wa chama cha kitaifa cha walimu cha Msumbiji. Wanasema hapo awali kulikuwa na mazungumzo ya kudai malipo kwa miezi 22 ya muda wa ziada, lakini haraka wanakwambia walimu waliimba kauli mbiu kama vile okoa Msumbiji na usiwaue watu wetu. Maandamano hayo anakwambia yakatawanywa haraka na polisi ambao walitumia mabomu pamoja na machozi na kuwakamata walimu watano. Kwa Msumbiji tukaangalie kinachoendelea pale Benini ambapo tunaambiwa kwamba mkurugenzi wa zamani wa polisi wa Benini amekamatwa kwa uchochezi pamoja na uasi. Mkurugenzi mkuu wa zamani wa polisi nchini Benini amekamatwa na kupelekwa gerezani akisubiri kesi yake, kulingana na shirika la habari la AFP likinukuu vyanzo vya mahakama, chini ya miezi miwili baada ya kukamatwa viongozi wengine wa serikali. Jenerali Louis Philippe amewekwa chini ya hati ya kukamatwa baada ya kusikilizwa katika majengo ya Cretis, mahakama ambayo inashughulikia makosa ya kiuchumi pamoja na ugaidi nchini Benini. Ndugu zake wawili wameliambia shirika la habari la AFP kwamba alikamatwa siku ya Jumatano jioni nyumbani kwake kwa kuchochea uasi pamoja na unyanyasaji kwa njia za kielektroniki, vimesema vyanzo vya mahakama pamoja na ndugu zake siku ya leo. Mkurugenzi mkuu wa zamani wa polisi alikuwa na ushawishi mkubwa chini ya utawala Thomas Boyai ambaye aliteuliwa kuwa ni mkurugenzi mkuu katika wizara ya mambo ya ndani mnamo mwaka wa 2015, lakini alifutwa kazi na Patrice Talon alipoingia madarakani mwaka wa 2016. Alipokuwa mamlakani alisimamia kesi kadhaa ambazo zimehusiana na Patrice Talon ambaye wakati huo alikuwa ni mfanyabiashara wa kawaida katika mzozo mbaya pamoja na Thomas Boyai. Katika miezi ya hivi karibuni alizidisha hotuba zake katika mitandao ya kijamii kukosoa utawala wa Talon na alidai kuwa anafanyiwa vitisho na kuhofia kukamatwa. Yuko salama vizuri na ametulia, wamesema ndugu zake. Tarehe yake ya kesi imepangwa Disemba 16. Kukamatwa kwake kunakuja katika hali ya mvutano wa kisiasa katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi yenye wakazi takriban milioni 13, wakati Patrice Talon atafikia mwisho wa muhula wake wa pili mwaka wa 2026.
Na mpenzi mtazamaji, tutoke huko twende tukaangalie kile ambacho kinaendelea katika mkutano wa COP 29 ambapo tunaambiwa kwamba mkutano huo umekosolewa na wataalamu wanasema kwamba mazungumzo hayakidhi malengo. Kundi la viongozi wa zamani na wataalamu wa hali ya hewa wanasema kwamba mazungumzo ya kila mwaka ya Umoja wa Mataifa ya hali ya hewa wanakuambia hayafai tena kwa malengo yaliyoko. Wanasema kwamba yanahitaji kufanyiwa mageuzi kama yalivyonukuliwa kutoka katika barua ya wazi ya ukosoaji, ikiwa ni katikati ya mkutano ambao hadi hivi sasa umekuwa ni mvutano mkubwa. Takribani nchi 200 zimekutana Baku, Azerbaijan kwa azma kuu kabisa ya kukabiliana juu ya lengo jipya, ni kiasi gani cha pesa ambazo zinahitajika kusaidia nchi ambazo zimeendelea kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na kumudu mabadiliko hayo. Wanasema hadi hivi sasa mazungumzo hayo yamepiga hatua kidogo. Barua ya leo ambayo imetiwa saini na wataalamu 20, viongozi wa zamani pamoja na wanasayansi, akiwemo mkuu wa zamani wa UNICEF Christopher Figles, katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon pamoja na rais wa zamani wa Ireland Mary Robinson. Wanasema viongozi hao wamesema kwamba utaratibu wa COPs umefikia pakubwa, lakini sasa unahitaji mabadiliko makubwa. Wakati hayo ikiwa inaendelea huko, mpenzi mtazamaji, Sudani tunaambiwa waandishi wa habari wa Sudani wanatangatanga, vita vimewalazimisha wengine kuacha kazi. Wanasema baada ya vita vya zaidi ya miezi 18 nchini Sudani kati ya jeshi la taifa pamoja na vikosi vya msaada wa haraka kabisa vya RSF, wanasema hali ya wadau wa vyombo vya habari nchini humo imeendelea kuwa mbaya zaidi, na wengi wao wamepoteza ajira zao na baadhi yao wamelazimika kuingia katika nyanja nyingine kwa ajili ya kutafuta riziki. Wanasema uchapishaji wa magazeti nchini Sudani umesitishwa na matangazo mengi huchapishwa katika mitandao ya kijamii tena hadhaibu kupitia juhudi za watu binafsi. Vita vya ndani huko Sudani vimeharibu taasisi pamoja na vyombo vya habari pamoja na miundombinu yao, na magazeti ya kuchapisha yamesimama kabisa, ikiwa ni kwa mara ya kwanza katika zaidi ya miaka 120, na kuacha takriban asilimia 90 ya wafanyakazi katika sekta hiyo bila kazi wala ajira. Vile vile redio ya taifa imefungwa, anasema suala ambalo halikuwahi kutokea tangu ilipoanzishwa mnamo mwaka 1940, ingawa imeanza tena utangazaji hivi karibuni. Waandishi wa habari wa ndani katika nchi hiyo wanasema kwamba wanasumbuliwa na kunyimwa mawasiliano pamoja na huduma za mitandao na kukatwa huduma hizo wakati mwingine katika maeneo yenye migogoro, jambo ambalo linazuia kuendesha majukumu yao.